Bibi ni kucheka tu, hauna lolote la kufanya.
Yaani kale katoto kapumbavu sana, kanajikuta kasherukani. Yaani asubuhi asubuhi kana kupiga watu malove bite. Ila hii kazi lazima nifike kwao kwanza. Let's go. Kwa Kilambeta.
Hey, nakujua vizuri wewe.
Bibi, naona Mungu ameanza kutubariki kama hivyo.
Kweli kaka, naona mambo yameanza kubadilika, naiona kesho yenye furaha.
Bibi ni kucheka tu, hauna lolote la kufanya.
Unataka nilie? Mjukuu wangu, maisha ni fumbo, hakuna ijuae kesho, na ukimtumainie Mungu na kufanya kazi kwa bidii, hakika Mungu atakuinua.
Kweli nimeamini na nimeyashuhudia kwa macho yangu.
Hata mimi bibi.
Hey. Aha.
Ah!
Bora hata nimekutana na wewe mfyatuko.
Safi.
Hey. Maana hapa nina jambo limenikaa kifuani mpaka sio poa.
Ai, silitakuwa hilo jambo.
Nakwambia na nisipoliongea lazima liniue.
Sana.
Hey. Ndugu yangu, kuna mambo duniani.
Eh?
Najua fika kuwa unafanya kazi na Mbeta pamoja na Stay.
Ah, bila shaka, lakini Mbeta ananipelekeshaga sana kazini. Na yani kuna muda ukitaja hilo jina nakumbuka matofali yalivyo mazito.
Sasa yote tisa.
Eh?
Leo asubuhi nilikuwa na Stay. Nilikuwa namsindikiza sehemu. Wakati tupo njiani, si akatokea nani Tesna. Nilichokiona ndugu yangu. Hey, ni siri yangu.
Ah, we sema bana. Siri ya utakufa nao mwenyewe bwana.
Na siwezi hata kufa naye.
Eh?
Mambo madogo madogo mimi nikae nayo rohoni. Wewe na yalopoka.
Hasa we Mbeta, inatakiwa ufanye kazi kwa bidii kwa sababu ndio kichwa cha familia.
Nalijua hilo bibi. Na huwa napata nguvu zaidi nikikumbuka enzi za uhai wa baba na mama walipokuwa wakijituma. Naamini kupitia juhudi zao wao.
Sawa. Tesna, naomba umalize kula uende kule kibandani.
Bibi. Sawa bibi.
Uende kule gengeni kule ukokote mia mia. Sawa?
Sawa bibi.
Na wewe naomba ukachunge mbuzi. Ole wako leo niletee mashtaka kwamba leo umelisha mashamba ya watu. Leo nakutandika. Sawa?
Unapigwa bure tu muone.
Leo asubuhi nilikuwa na Stay. Nilikuwa namsindikiza tu.
Ehe.
Lakini ghafla tukakutana na Tesna. Kilichonishangaza, ghafla Tesna akaenda kumkumbatia Stay. Mbele ya macho yangu nashuhudia.
Na mwili unashuhudia.
Sio tu mwili, mpaka akili ikafuse. Nakwambia akamtia bonge la love bite.
We! Kwani yule binti alikuwa anaenda wapi asubuhi?
Alikuwa anaenda shule.
Ai!
Yaani yote tu tisa sio mbali. Yaani mbibi watu wanahangaika kumsomesha yule binti, lakini cha ajabu anafanya mambo ya ovyo tena tena hadharani bila kujali kuwa yeye ni mwanafunzi.
Yaani kale katoto kapumbavu sana, kanajikuta kasherukani. Yaani asubuhi asubuhi kana kupiga watu malove bite.
Yaani
Na nikwambie kitu, nilikuwa naenda kazini kule, nimeahirisha, nilikuwa naenda kumbembeleza meneja nipate hela ya chai. Ila hii kazi lazima nifike kwao kwanza. Let's go. Kwa Kilambeta.
Hey.
Nakujua vizuri wewe. Kwa hayo mambo hata ujambo. Kwa taarifa inafika
Mimi sina ka Ronaldo. Yaani ashumu kabisa mimi sina ka Ronaldo.
Ila una kamisi.
Si kamisi angalau ka Ronaldo sina.
Una mambo ndugu yangu. Haya, mimi tu hicho ndo nilichokiona leo, lakini pia nilikuwa napanda hapo tu juu.
Ulikuwa unapanda hapo juu? Ah, basi mimi nilikuwa zangu ni kahawa ya asubuhi. Nilikuwa naenda kule kazini nimeshindwa, ila kwa hiyo habari naenda kwa Ombeta.
Nakujua vizuri.
Vizuri sana.
Jiji lako hata ligandishi.
Ah bwana shoga yangu.
Kama nilikuwepo.